Vipi mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyo kawaida ni kukusogezea zote zinazofanya fresh mtaani. Leo tumekusogezea jamaa ambaye yuko poa sana, by the way, jamaa anafanya fresh sana upande huu wa YouTube. Eh bana, inakuaje?
Poa, shwari.
Kama kawa.
Kama kawa.
Liti.
Unyama.
Naona upoaji fulani chief.
Ya, sasa hiyo tupo.
Eh bana, nilikuwa nakatiza hapa afu kama tukagumiana hivi.
Ya.
Alafu kama ulikuwa kwenye mazingira fulani ya kushuti na vitu kama hivyo. Kuna project inakuja eh?
Uzuri sisi ni kila siku tunakimbiza. Tunaamini tukiwa vijana hivi ndo tunatakiwa tufanye kazi. Kwa hiyo kila siku sisi ni kazi.
Umesema unaamini ukiwa vijana ndo mfanye kazi, lakini vijana wengi wanaamini wakiwa vijana ni time fulani ya kula bata. Inakaaje hiyo? Wewe time yako ya ujana umeidedicate sana katika kazi. Hivi huu ujana tutakuja kula time ipi chief?
Ujana hutaki kuliwa. Ujana unatakiwa ufanye kazi ili uzeeni urelax.
Oye.
Ya, kwa sababu ujana tuna kazi.
So far ni mwaka ndo naanza huu 2023. Tumejipanga vipi kwenda nao sawa? Kwa sababu naamini 2022 tuliyoyapanga yatakuwa kama hayajatimia, tumeachana nayo, hatuwezi tukayazungumzia tena. Tuongelee 2023 tumejipanga kufanya kitu gani?
2023 sasa ni tunatakiwa tuanze na dua nyingi sana, maombi mengi sana, kazi nyingi sana ili tufike ambapo tunapatarajia. Yeah.
Changamoto mojawapo ambayo ipo kwa vijana katika game ni kwamba swala la mahusiano linakuwa ni changamoto sana, hususan nyinyi damu changa bana. Yaani unapokuwa ndo naingia kwenye spotlight, kuna zile kamera, unaonekana mbele ya kamera na nini, wadada wanakuaga wanakuja sana, DMs zinakuwa nyingi huko IG na nini. Kwa wewe hivyo vitu ukutani navyo hivyo?
Nakutana navyo.
Unavihandle vipi je?
Zamani nilikuwa nashangaa. Ila sasa hivi naona nimezoea, najua tu ni kawaida, lazima viwepo. Kwa hiyo tunaishi navyo hivyo hivyo.
Naweza nikauliza shemeji alafu kumbe una mashemeji. Sasa nikae katika engo ipi? Tuna mashemeji au kuna shemeji chief?
Kuna kitu kimoja wanatakiwa wakifahamu watu wote. Hata kama nitakuwa nina wapenzi wengi, lakini anayenipenda namjua, ninayempenda namjua pia.
Ila wanachakachulika wengi.
Hamna, hatuwezi kuwa na mahusiano na watu wengi sana hivyo, lakini
Ujue sisi vijana bana, wanaume wa kizazi hichi tupo kama timu ya mpira au vipi bana? Yaani utakuwa na wachezaji wako 30 lakini first 11 unaijua kwamba huwa wanaanza. Kuna wale wanaitwa regular starter katika timu. So far na wewe unaweza ukawa ni vitu vya namna hiyo kwamba tuna usajili wapo 7 8 lakini tunajua mmoja ndo ambaye namna gani.
No. Bwana, mbona maswali ya mahusiano sana? Sijui ni kujibu nini, lakini nimekwambia ninayempenda anajijua na anayenipenda mimi namjua. Kwa hiyo mimi nafikiri inatosha kuwa hivyo.
Vijana wengi siku hizi wamekuwa wakilia sana hususan katika sekta ya mapenzi bana. Wewe mara ya mwisho umelia lini chief? Na ulilia katika mchongo gani?
Mara ya mwisho miaka mingi sana iliyopita. Miaka mingi sana iliyopita, na sio kulia ile kabisa, niliumia tu. Unajua sisi watu wa kiume sio lazima tulie. Sometimes tunapata maumivu ya kutufanya tulie lakini hatulii. Kwa hiyo nilipata tu maumivu.
Hivi ukiona mtoto wa kiume au mwanaume, nisiseme mtoto wa kiume tu, mwanaume ametendwa afu ameenda katika mitandao ya kijamii kaandika ukurasa mrefu, kajieleza, kaeleza hisia zake, vitu wanavyovifanya kina Harmonize, kina Haji Manara, tunaona ma voice note yale anaenda mjini, anajieleza sana, anasema nilidondoka nikazimia. Mtu wa namna ile wewe unamweka katika engo gani? Unamwona ni mshamba au unaona jamaa yuko liti?
Ni attention. Ni attention. Pengine wanafanya kwa sababu ya watengenezea watu attention au kwa faida zao binafsi. Lakini pengine mtu tu furaha yake ya moyo, lakini yote kwa yote ni attention. Ukiumizwa kweli au ukiwa kwenye situation mbaya kweli kweli, si umenielewa eh? Hauwezi kujitokeza mbele za watu ukafanya mambo kama hayo. Kwa hiyo ni attention tu.
Umewahi kufikiria kuua au kujiua kuhusiana na mapenzi?
No. Sijawahi kufikiria kuua wala kujiua. Tena kujiua ndo sijafikiria kabisa.
Unaweza kumuomba mpenzi wako msamaha pale anapokuwa amekukosea yeye, alafu by that time unakuwa bado unamhitaji lakini amekaza yeye hawezi kufunguka. Alafu unaona kama nimemnyamazia alafu na yeye kanyamaza hivi, unaweza ukarudi na kwenda kuomba msamaha ikiwa yeye ndo kaukosea.
Kama kanikosea yeye, Over my dead body siwezi kuomba msamaha kama yeye ndo kanikosea. Ila kama mimi nimekosea na nimejigundua nimekosea, nitaomba msamaha.
Ikitokea sasa hivi unaambiwa bana, kuna mambo yako matatu ndani ya mwaka 2023 tunatakiwa tuyafanyie kazi. Tunatakiwa tupe orodha ya mambo matatu ambayo tunapaswa tuanze nayo. Orodha yako ni ipi ya mambo matatu ambayo ya msingi unahisi yanatakiwa yaende sawa katika mwaka huu 2023?
Cha kwanza nakataa masnitch wote mwaka huu. Yaani masnitch wote nawakataa. Alafu cha pili ni kuangalia tu nafikaje kwenye vitu ambavyo nimejiwekea nivifanye mwaka huu. Cha tatu pia ni kumuomba Mungu sana.
Katika crew yako ya kufanya kazi, nadhani mnafanya kazi na watoto wa kike, right?
Ya?
Unaweza vipi kujizima data pale unapokuwa umekutana na mtoto mkali sana, yani labda kwenye gang hivi kaingia mtoto mmoja wa moto, yani anawaka afu unaona kabisa vitu vinaita. Tunaweza vipi kujizima data ili usiingiliane na bosi labda na vitu vya namna hiyo?
Kwanza nasimama kama kiongozi.
Oe.
Nikishasimama tu kama kiongozi, maana yake mapenzi yatakuwa pembeni. Ndio tu huwa tunakwepaga hivyo hizo mambo. Kweli mabinti wazuri wanakuja kwenye sometime kwenye kazi, lakini ili uangalie kazi unatakiwa usimame kama kiongozi. Ukishasimama kama kiongozi, basi mambo mengine yanaendelea.
Ni issue gani ambayo huwa inakukata zaidi hususan unapokuwa katika utendaji wako wa kazi? Yani issue ambayo inakukata aidha kutoka kwa wenzako unaofanya nao kazi au kwa viongozi wanaokusimamia katika kazi.
Mimi watu ambao nafanya nao kazi nafikiri wameshanizoea na tushazoeana na wanajua mimi jinsi nilivyo, ila kitu ambacho kinanikata ni aje msanii mpya alafu alete Slay Queen. Yaani tunakuja tu karibu, asante, nikaongea hiki kaongea, yani Slay Queen yule no, huyu hatuwezani. Kwa hiyo hapo hapo anakata na hawezi kufanya tena kazi na sisi.
Katika game nani ambaye anakuinspire? Yaani mtu ambaye keshaenda amefika mainstream afu na wewe unawish ufike pale.
Kibongo bongo hakuna. Ila wapo watu ambao nikiangalia nafurahia kazi zao, nacheka at the same time na wish kuonana naye tu, lakini sijai kutamani mafanikio ya mbongo yoyote.
Unafanya kazi na Clam. Kati ya wewe na Clam nani alianza kumapproach mwenzake?
Mimi na Clam tulikutana ikiwa way back, wote hatuna majina ya hivyo. Kwa hiyo tulikuwa tunategemeana ili tutengeneze kitu kikubwa. Na ndio maana tukaja na idea na naijua hiyo kipindi kile Instagram. Ya, kwa baada ya kukimbiza Instagram, kuona sasa tuna fan page ya kutosha, tukaingiza YouTube kwa ajili ya kupata pesa sasa.
Kumbe mwana sio kama mmekutana tu labda kesha kuwa namna gani, yani ni watu ambao mmechonga, ni barabara mmeichonga pamoja.
Kitambo toka mbwa Clam anakula ugali kwa picha ya samaki. Tupo ghetto joto kitambo.
Kama vijana mkiwa mnafanya kazi pamoja, huwa kuna namna ambavyo mnaweza mkatofautiana interest, mkawa na lugha tofauti.
Yeah.
So far huwa zinatokea hizo labda na mwana mmetofautiana, na mnapotofautiana labda ni jinsi gani huwa mnaweza kuseto hizo matatizo ili muendelee kufanya kazi pamoja.
Moja kati ya swali ambalo nilikuwa nalisubiri ni hilo. Mimi nimefanya kazi na watu wengi sana, lakini Clam nimefanya naye kazi siku zote, sijai kupishana naye. Lakini nimegundua kwa sababu gani? Kwa sababu siku ya kwanza ambayo tunaamua sasa tufanye kazi, tuliongea kitu kimoja. Tulisema sisi ni binadamu, tuna mapungufu, tunaweza tukakwaruzana, tunaweza tukapishana. Kila mmoja ajue kwamba mwenzake pungufu lake ni lipi. Na ndio maana mpaka leo tupo miaka kama mitatu hivi tunaishi tu, wengine wanakuja wanaondoka, lakini sisi tupo kwa sababu tunajua kwamba sisi ni binadamu, hatuwezi tukaishi sawa siku zote. Lazima tu tutapishana, itatokea hili na lile. Kwa hiyo tumeshajiandaa kwa hilo. Kwa hiyo hata likitokea hivi, yule ambaye amekosea anajua da, hapa nimezingua hapa. Anafuata, na yule ambaye amekosewa anajua huyu mwanangu binadamu ana upungufu, kwa hiyo tunaenda sawa tu.
Kuna madogo janja kibao wako mtaani huko. Huwa wakipita kule YouTube, wakipita Insta, wakipita wapi, wanaona mnapepea, wanawishi wafike hapo. So far kijana wa namna hiyo unaweza ukampa misingi gani apitie wapi ili afike ambapo nyinyi mpo sasa hivi?
Cha kwanza aamini kupitia yeye mwenyewe. Yaani asiamini kwamba amfuate Clam ndo atoboe, a. Kwa sababu Clam hakumfuata mtu ndo atoboe. Aamini kupitia yeye mwenyewe, aanze. Akiwa anaenda kwa mtu anamuonyesha bwana cha kwangu hichi hapa. Yaani aanze yeye mwenyewe. Akianza yeye mwenyewe Anaweza akapokelewa vizuri kama kitu kizuri anachokifanya.
Alright, kuna zile mentality ambazo watu huwa wanakuwa nazo kwamba bana, ukiwa unajitafuta sio lazima kidogo uguseguse ndele hivi kuboost nyota na vitu vya namna hiyo. Hivi wewe umewahi kufikiria hilo swala?
Mimi sijawahi kufikiria, ila nina mpango huo, na mpango wa kwenda kuroga sana. Na mpango wa kwenda kuroga sana ili kusudi tu niendane sawa na mentality ya watu wengi ambao wanaamini. Kwa hiyo nimejikuta mimi peke yangu ndo sirogi, sasa sio kweli. Kwa hiyo inabidi
Ni msanii gani kibongobongo unaamini yule jamaa anafika hapo alipo kwa sababu analoga sana?
wasanii wote wewe unawafahamu wanaloga.
Wote wanaloga, kumbe mpaka Clam analoga.
Yeah. Mpaka Clam wanaloga, ni mwanga tu.
Eh bana, umesema babies wanaweza wakawa hapo kibao, lakini kuna mmoja ambaye unampenda, unamjua na yeye anajua kama anapendwa.
Yeah.
Ni vitu gani vya tofauti ambavyo unahisi yeye anavyo afu wengine hawana?
Kwanza ana akili, cha pili ananisikiliza, cha tatu ananipenda. Kwa kifupi yupo tayari kufanya chochote kwa ajili yangu.
Akitokea mwingine ambaye ana akili, anakupenda, yuko tayari kufanya chochote kwa ajili yako na ana pesa, yani akawa amezidi kidogo kwa huyu, tunaweza tukapiga chini huyu tukaruka na yule,
Yeye atakuwa amemzidi nini? Labda amemzidi pesa.
akawa na pesa. Yeah.
Asa mimi pesa ninazo. Kwa labda nizidi mimi pesa, amzidi ndugu yangu Clam pesa, azidi watu wengi pesa. I say, hiyo itakuwa tatizo sana hilo.
Hujawahi kufikiria kuwa kibenteni labda, yani ukutane na mama fulani atoe michuzi afu utulie pale?
Mimi nimeshaishi maisha yote haya.
Yani umewahi kuwa kibenteni?
Yaani nimeishi maisha yote, nimewahi kuwa kibenteni, nimewahi kuwa, yani nimeishi maisha yote. Kwa hiyo
Share na mimi experience, yani kipindi ukiwa kibenteni kuna vibe la namna gani linakuwepo katika relationship ya aina hiyo?
hakuna vibe. Hakuna vibe, hakuna vibe. Pesa ya mwanamke siku zote ni inakuwa haina radha. Kwa sababu gani haina radha? Kwa sababu mwanamke yeye ni anahisi, yani akiwa anakupa wewe pesa, anahisi ni, yani kuna namna ambayo anakuchukulia. Kuna namna ambayo anakuchukulia, lazima tu akudharau, afanyeje. Wanawake wapo tofauti na sisi. Kwa hiyo wanaume wenzangu, tupambane. Uhakikishe mwanamke wako akuzidi pesa, tupigane. Sababu mwanamke akiwa na pesa yani anakuwa tofauti, anakuwa na dharau, anakuwa na nini, yani anakuwa tofauti. Yani hawezi tu wewe ukamtegemea hata mwaka mmoja tu, mwaka mmoja tu yani.
Unapita pita sana mitandao ya kijamii hivi, sio?
Yeah.
Ni slay queen gani kibongobongo ambaye huwa una, yani kipindi hujatoka sasa ndo unajitafuta zile, ah bana, mimi nikija nikichomoka yule lazima nipite naye yule.
Bana kibongo bongo wengi wazee. Halo. Kila nikikagua hapa naona wote ni mabibi. Ngoja tuangalie kama atatokea mpya kidogo naweza nikaanza kumfikiria sasa hivi. Lakini ukweli kibongo bongo maslay queen wote ni wazee.
Unafuatilia game yetu ya mziki, achana na huku upande wa comedy na nini, mziki.
Yeah, nafuatilia.
Ni msanii gani ambaye wewe unaona 2022 kautendea haki, yani amekimbiza sana?
Msanii ambaye amekimbiza sana ni Harmonize. Harmonize ndo msanii ambaye amekimbiza na ataendelea kukimbiza.
Unahisi ni vitu gani ambavyo yani ukienda kwa takwimu au nikisema unipe sababu ambazo wewe unaona Harmonize kawakimbiza wasanii wengine, ni zipi ambazo yeye yani kwenye engo ipi ambayo Harmonize kaitendea haki zaidi?
Harmonize ana kipaji kuliko wasanii wengine kwenye kategori yao. Yaani kwenye hizi wale watu ambao wanaimba, Harmonize ni ana kipaji kuliko yoyote yule. Kwa hiyo na ndio maana nasema anakimbiza na ataendelea kukimbiza.
Ingekuwa Harmonize ana namba yako ya simu bwana, anakupigia anakwambia bwana Kajala kachimba afu yale malenji anayo. Sasa mwanangu tunafanyaje? Tunayachukua au tunamwachia? Kwa wewe ungeweza kutoa ushauri gani bwana?
Mimi ningemwambia Harmonize kama aliweza kupata zile range akampa, maana anaweza kupata nyingine pia. Kwa hiyo amwachie, unajua sometime nao ukitoa sadaka inakuwa ni vizuri pia.
Kwa hiyo ni miongoni mwa wale vijana wanaoamini katika kuhonga, chief.
Yeah, kama gentleman kwa nini usionge? Kuna kakangu katoka kuonga jero muda si mrefu hapa. Nafikiri umeona. Kwa hiyo kuonga ni kitu muhimu sana kwa mwanaume.
Katika kumbukumbu zako, mtonyo mrefu ambao umetoka kuutoa Siku za hivi karibuni ni kiasi gani hivi umetoka kutoa kwa ajili ya mwanamke?
Kumpa mwanamke?
Yes.
Hivi karibu toka mwaka huu umeanza bado sijatoa hela yoyote, lakini nafikiri ikitokea sababu ya kutoa pesa nitatoa.
Yaani kiasi kikubwa cha pesa ambacho umewahi kutoa katika mahusiano ni kiasi gani?
Kiasi kikubwa cha pesa milioni 3.
Yaani ilikuwa tu papo mtu kaja anakwambia bwana nahitaji milioni 3 afu ukachomoa.
Ah, no, sio papu. Ah, I say, sio papu. Ni mwanamke ambaye nilikuwa na mahusiano naye, nimeishi naye muda mrefu, kashanisaidia sana. Sasa mimi nimepata hela nyingi, kwa nini nisimpe naye akaenjoy?
Ni una 50,000 tu mfukoni chief.
Yeah.
Mara imeingia simu ya bi mkubwa.
Yeah.
Bi mkubwa anahitaji 50,000. Alafu huku imeingia simu ya wife.
Yeah.
Wife anahitaji 50,000.
Yeah.
Alafu kwa time hiyo mfukoni tuna 50,000 tu. Hivi ni nani tunaweza tukampa ile kauli ya kusema kuna mchongo na usikilizie, so nisikilizie kidogo, alafu ni yupi ambaye tutamzingatia ili tumalizane naye kwa time hiyo?
Nitampa mamangu 50,000 na ile simu ambayo ina 50,000. Akauze simu achukue na ile 50,000.
Bana, mwanetu hapa ametupa madini bana. Mwanetu anaonekana ni mtu wa baby baby, anakwambia yeye kahonga sana na anaamini katika kuhonga. Chifu, neno la mwisho kwa watazamaji na watu ambao wanakufuatilia pia.
Yeah. Neno la mwisho kwanza, wanatakiwa watuheshimu sisi macomedian jamani, kwa sababu ili uwe comedian unatakiwa uwe na akili kubwa sana ya kumfanya mtu acheke, ya kumfanya mtu siku yake iende vizuri. Kwa hiyo watuheshimu sana. Ukikutana na comedian anakuchekesha, maana yake amekuzidi akili. Maana yake anaweza kukuchezesha wewe, wewe sasa anataka yeye ucheke na unacheka kweli. Si ndio? Ehe, kwa hiyo watuheshimu macomedian na watu support. Watu support. Watu support sana kwa sababu hatuna kazi nyingine ya kufanya, tunawategemea wao.
Uliwahi kwenda sehemu labda ile unafanya kitu watu wacheke afu watu wakawa wanakuangalia tu hawajacheka, na ili kukata kiasi gani?
Yeah, nimesha kufanya hivyo. Lakini japokuwa mimi sio mtu wa hivyo mara kwa mara, lakini nimesha kufanya hivyo afu watu hawakucheka. I say inakuwa ni inakata kiukweli. Inakata, lakini sasa kama unajua unachokifanya, maana yake hauwezi kukata tamaa kwa sababu ya kitu kidogo kama hicho.
Oh yes, mimi nadhani imekuwa kizazi sana, tumeua na mwanetu hapa. So far interview imekuwa ni ya moto. Endelea kutufuatilia, baki na sisi, subscribe katika hiyo YouTube channel kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea, usisahau kulike, kucomment, kushare.